Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili na rehema tu za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuifikia siku ya leo Jumatatu, siku inayoanza wiki, tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2023, na kiwa ni mwezi tena wa mwisho wa mwaka 2023, ni mwezi wa kutafakari mahala ambapo tumekwama, mahala ambapo tumefanikiwa, ili kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea tena kuandaa mwaka wa 2024 bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga, tukimwamini Yesu Kristo wa Nazareti kama atatuvukisha kwa amani. Basi kama tunaelewa hilo, basi mtoto wa Mungu, nikubalie nikualike kwa moyo mnyenyekevu, bila kuangalia cheo uko nacho, mamlaka uko nayo. Ungana nami katika ibada ya maombi, tuende kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwambia asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kulala kuamuka ni kwa neema tu, maana tunalala usingizi, wewe peke yako e Mungu watuweka salama, hatujawazidi wale wengine ambao wamelala wakapoteza wakabadilisha majina huko huko, maana wamebadilisha majina tayari walishaitwa marehemu. Mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Maana ni kwa rehema na fadhili zako tu zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, maana sio fedha wala sio elimu wala sio cheo tungeweza kutumia tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, ila ni kwa rehema na fadhili zako. Uinuliwe juu nasi tushuke. Tuko mbele zako tukutukuze, tunasema asante kwa fadhili zako. Wewe ni Bendereza, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai Eshidai, nani kama wewe Yawe Mungu wetu na boshira basaka boshira basaka, Mungu wetu unaoishi, unaishi Baba, unaishi Jehova Jire, unaishi mtakatifu wa takatifu. Tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi, tukutukuze, tukuimidi, maana ndio umefanya siku hii, maana wewe ndio umefanya muda huyu, maana wewe ndio umefanya tuko hivi tulivyo. Na ndio maana kwa kuwa sisi ni binadamu, tungali tunaishi katika ulimwengu huu ambao umekuwa Sodoma na Gomora, tukubalie tujinyenyekeshe, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, maana tunajua maombi ya mwenye dhambi anageuka kuwa kelele, anakuwa kuwa bure, na ndio maana tunaomba kupelelezwa. Peleleza ndani ya mioyo yetu, peleleza mawazo yetu, peleleza fikiria zetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Maana ambapo unaona upungufu, Bwana Yesu, tunaomba tuoshe. Tunakisogelea kijito chako, maana tuko chini la bomba lako, ni lile bomba inayotiririka damu lako masaa 24 kwa 24, maana yake usiku na mchana. Ungali umeketa kiti cha rehema.
Tuoshe, tufinyange, tukanyage, achilia matoni ya damu yako Bwana Yesu, na mioyo yetu takuwa salama na tutastahili mbele zako, kwa sababu wewe ndio sadaka ondoayo maovu, kwa sababu wewe ndio sadaka ondoayo dhambi, maana unatuweka huru na tunakuwa huru sawasawa kabisa kwa jina la Basaka toroboshira Basaka. Asante kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Asante damu yako ambayo ndio inatakasa, ndio inaosha, ndio inapatanisha. Asante Bwana Yesu wa kutufua, maana tumekubali kufuika kama vile mfuaji anavyofua nguo akihakikisha zinakuwa nyeupe. Na tukishaoshwa na kutakaswa, tujaze Roho wako, Roho wako Bwana Yesu, maana tunahitaji Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, ukaratibu kipindi hiki cha maombi. Karibu mwalimu mwema, karibu tufundishe, karibu Roho wa faraja, ukawafariji watoto wako. Karibu Roho wa amani, tujaze amani ndani ya moyo. Karibuni Roho Mtakatifu mponyaje, ukawaponye walio wagonjwa muda na saa hii. Karibu Roho Mtakatifu, ukatuletea amani, ukatuletea mabadiliko. Karibu Roho Mtakatifu, tunakungojea, kiongozi mwema, msaada wetu, nuru yetu, utuangazie, ukatuongoze kama unavyotaka, kama utakavyo. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo Bwana Yesu, kwa Roho wa Bwana iko, Roho wako iko mahali hapa, nawe uko mahali hapa. Basi e Bwana Yesu, nami niko mahali hapa, niko mbele zako, maana sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, ila wewe uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue, na niko ajili ya kutimiza tena huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Karibuni Bwana Yesu, jifiche ndani ya moyo wangu, maana unitumie kama chombo. Zungumza na mtoto wako wa kiume na kike, kama umekusudia kuzungumza naye. Kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami ninaamuru milango yote ya mwovu shetani, maana Ibilisi akasikia muda na saa hii hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi, kwa sababu kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, maana mbinu zote Ibilisi ungeweza kutumia muda na saa hii tayari umenyang'anywa. Riboshira, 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 zimenyang'anywa, zimenyang'anywa, zimenyang'anywa kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, King of King. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Na ndio maana nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unatoka katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura hiyo ya 3. Ninapenda nisome mstari wa 20 hadi wa 21. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 21. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Amina. Hilo ndio neno la Mungu. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko wazi kuweza kutusaidia na kutuweza kututia moyo na kuweza kututia nguvu kuelewa kwamba Mungu anaweza kutenda mambo mengi zaidi ya yale ambaye tuyafikiriamo, yale tunayoyafikiria. Maana yake kuna wakati binadamu anaona kwamba haiwezekani, anaona kwamba yani magumu, lakini ninakutangazia Yesu wa msalaba, ninakutangazia Yesu wa Nazareti, Yesu aliyoinuliwa msalabani kwa ajili ya maovu yangu, Yesu aliyoinuliwa msalabani kwa ajili ya maovu yako. Ikiwa unakubali, usiangalie jinsi ulivyo leo, lakini unaweza kumwambia leo nahitaji ubadilika. Unaweza kuamuru kubadilika, na hakika maisha yako yataenda kubadilika, maana Yesu akikuweka huru na afya yake itakuwa huru, na kila unaolifanya linabadilika katika yeye. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakuwa na hofu na woga? Neno la Mungu linasema kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu, kwa nguvu yake ambaye ifanye kazi ndani yetu, ifanyayo kazi ndani yetu, ndani yako kaka, ndani yako baba, ndani yako kijana, ndani yako binti, wewe ambaye umemwamini Kristo, wewe ambaye umekubali Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usidanganyike, usiogope, wala usifadhaike kwa yale ambayo ukunafanyaje, ukunayapitia, kwa yale changamoto, kwa yale ambayo unaona. Wengi wanakusingizia, wengi wanakuambia Mungu wako iko wapi? Mungu wako uko wapi? Hiyo ni roho ya Ibilisi, ili uweze kuchoka, ili uweze kusema kwamba nimechoka, uanze kuacha kuomba. Lakini nakwambia habari njema hii, kama yeye Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kwa kukutumia wewe, kwa kupitia kwako. Kwa nini unakuwa na hoga? Kwa nini unaogopa? Maana sio mimi, lakini ni ujumbe, ni neno la leo. Najua na nina uhakika neno la Mungu haije kwa bure, na neno hili haikuja kwa bure. Kuna ambao wanapitia katika magumu, wanapitia katika changamoto, na watu wanawasingizi, wanawacheka. Mbona unaingia kanisani kila mara? Mbona unaomba kila mara? Mungu wako iko wapi? Mbona hakuna msaada? Mbona hajakusikia? Mungu achelewe wala hakawie. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tazama katika nyakati zilizopita Mungu hajawaachilia manabii wake, Mungu hajawaachilia watumishi wake, Mungu hajawaachilia waliomucha, waliokubali kuandamana naye, hajawaachilia kamwe. Na ndio maana nakuletea ujumbe huyu, imani yake ongezeke, imani yake inuliwe tena, imani yake isonge mbele tena, urudilie kuomba, urudilie kumpenda Mungu zaidi na zaidi, uendelee kutenda mema, uendelee kujitoa, uendelee kuwa na huruma, uende usaidia bila kuwa na woga, bila kuwa na hofu, bila kuangalia wanaokucheka, wanaokuambia maneno. Yesu iko kazini. Maandiko yanasema Waebrania 13 sura ya 13 mstari wa 8, Yesu ni ule ule alivyokuwa jana, leo na hata milele. Ikiwa Yesu alitenda zamani na leo anatenda, tunaona kazi zake, tunaona nguvu zake, na ndio maana neno la Mungu linaendelea kusema kwamba kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Amina. Nyakati zote, maana sio leo tu, maana hakikuwa jana tu, lakini kila mara, kila siku, kila wakati. Bwana Yesu ni mwaminifu, Bwana Yesu ni mwema, Bwana Yesu tunaona kazi zake, tunaona faraja zake, tunaona mkono wake, tunaona nguvu zake. Haleluya! Kwa nini tunakuwa tunakufa moyo? Kwa nini dada, kaka, kijana, binti, katika yote unayoyapitia, wewe ambaye umekubali Yesu, nakwambia ujumbe huu na utaukumbuka, na utaikumbuka siku ya leo. Naomba ukuwe na subira, ukuwe na subira, ukuwe na subira. Tenga muda wa kuwa na subira. Usitikisike, usiangalie kulia wala kushoto, lakini nyosha njia zako kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ukijua ambaye umemtegemea, maana sio binadamu, maana sio bayari, lakini ni Mungu anaoishi. Yesu ambaye ametoka damu na maji, Yesu ambaye alitoka damu na maji ni Yesu wa Nazareti, maana alitoka damu ya maji kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe.
Maana ikiwa Yesu anaishi, kwa nini nikuwe na woga? Kwa nini nikuwe na hofu? Lazima nifurahi, maana hata ikikuwa kwenye vita, hata ikiwa wamesimama maadui zako, hiyo vita si yako. Mwachie Yesu wa Nazareti. Maana ambapo unaona umeshindwa, maana ambapo unaona wewe hauwezi, mupe Yesu wa Nazareti, mwite Yesu wa Nazareti. Ukiendea kuogopa uovu, Yesu ataitika na atakusaidia. Hiyo vita ataandamana na wewe, na nani atakapoweza kushinda ikiwa Yesu anaandamana na wewe? Ikiwa Yesu amesimama kukupigania, ikiwa Yesu amesikia kilio chako. Maana alipomwambia Musa, alimwambia hivi, wende huko, akamwambia Misri aende Misri, aende Egypti, maana alikuwa amesikia, nimeona kilio cha watu wangu, nimeona kilio cha watu wangu. Maana alikiona kilio cha watoto wake, akaona kwamba wakati umefika na muda umefika ili niwafute machozi, nimeyaona machozi yao. Nawe wameona machozi yako mama, ameona machozi yako baba. Ukiendelea kuwa imara, ukiendelea kusimama imara, hakika na kuwa na uvumilivu na kuwa na subira, utaona mkono wa Bwana bila kuyumbayumba, kwenda mkono wa kushoto wa kulia, utaona mkono wa Mwenyezi Mungu. Naomba ya machache unaoambiwa, waambie wengine habari njema hii. Ambia Yesu anaishi, ambia unaowaona, unaongea nao kazini, marafiki, kama Yesu yuko hai, Yesu anaishi, ana nguvu, ana uwezo milele na milele. Amina. Inawezekana leo naamuru kubadilika. Umeteswa, wengi wameteswa na ulevi, wengi wameteswa na uongo na usharati na mambo mengine kadhalika, lakini nataka nikwambie kwamba wewe unaamuru kuungana na Yesu, wewe unaamuru kumrudilia Kristo upya. Basi rudia maneno haya, ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako. Rudia hivi: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno ninazozijua na zile nisizozifahamu. Basi naomba leo ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, maana katika kitabu cha mauti, na uliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Ninasema jina lako, mimi ninakubali kuanzia leo Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2023, ninakubali maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa duniani. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umekubali Bwana Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umekubali, umeamuru kubadilika, umeamuru kubadilisha maisha yako. Basi ongera sana. Na muda na saa hii, bila kupoteza muda, tunaenda kuombea wagonjwa. Wewe ikikuwa mmoja wa wagonjwa hao, inua mkono wako mara ambapo unaumia, au mwekee mkono ndugu yako na muunguze hospitalini. Weka mkono mara ambapo anaumia, weka mkono mara ambapo wewe mwenyewe unaumia. Shika mguu wako, weka kwenye mguu wako, weka kwenye goti lako, weka kwenye kichwa chako, weka kwenye tumbo lako, weka mahali popote unaposikia maumivu. Haijalishi amekwambia haiwezekane tena, lakini Yesu ni yule yule aliyotenda zamani, na leo anatenda, na leo anaponya, na leo anaweza kukubadilisha afya yako. Unakubali? Tunaenda kuomba. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako la leo, kwa ajili ya ujumbe wa leo, maana wewe uweze kutenda nguvu, kutenda makuu zaidi ya yale tunayafikiriayo, zaidi ya yale tuyaombayo, maana unatupa na yale zaidi ambayo tumeyaomba. Na ndio maana muda na saa hii nami niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako.
Tazama watoto wako wa kiume na kike, tazama ambaye ameshikilia na mkono wake, ameweka kifuani, maana atikisike, ameweka mara ambapo anasikia maumivu, anaweka mbavuni zake, maana anaposikia vichomo, anaweka mara ambapo anasikia, maana amefanyizwa operation, lakini hali inaendelea kuwa mbaya, maumivu anaendelea kusikia maumivu, maumivu abadilike wala apungue, na anaweka mkono kwenye tumbo lake, anasikia maumivu, anaweka mara ambapo anamwekea ndugu na muunguza hospitalini ambaye yuko katika koma. Yesu, naomba badilisha mikono yao, ukuwe mkono wako Bwana, maana wewe haujabadilika. Yesu, wewe ni yule yule, na nami nimekuita muda na saa hii, maana sio kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya watoto boshira basaka taraba bokondoro boshira basaka taraba shika torobo boshindara basaka taraba ribo bo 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 ribashira basaka taraba. Yesu anatembea, Yesu anagusa, Yesu anagusa. Enda kumwambia Bwana Yesu, napowagusa wengine, ukimgusa baba huyo, ukinyosha miguu yake, maana wengi wameteswa na magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini, magonjwa ya presha, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ambayo yamewatesa muda mrefu, vidonda ambavyo vikauke, vidonda vikauke. Wengi wanasikia maumivu, magonjwa ya homa, homa imewakumba wiki kadhaa zimeishi, ni homa tu, ni kichwa kinauma, ni moto unawaka, ni vikorozi. Yesu wa Nazareti, Yesu aikomandi boshira basaka torobo, boshira basaka torobo, boshira basaka torobo. Yesu anaenda uponya, Yesu anaenda ugusa. Wembe unakubali, wembe unaenda kumwambia Yesu niguse, unapenda kumwambia Yesu niguse, nionee huruma, gusa tumbo langu, gusa mbavu zangu, gusa mikono yangu, gusa kichwa changu, gusa macho yangu, gusa masikio yangu. Mwambie Yesu. Yesu akanagusa, Yesu anaendea uponya, Yesu anaendea uponya, Yesu anaendea uponya. Usijiachilie kamwe. Mwambie shida lako, mwambie matatizo yako, mwelezee Yesu wa Nazareti. Yeye ndio peke yake aweze kukufinyanga. Yeye ni mfinyanzi. Madaktari mara ambapo wameishiwa, mara ambapo daktari wameishiwa, mwambie Yesu, yeye aishiwe. Boshira basaka torobo, boshira basaka torobo, bashandira basaka ribo kondoro boshika taraba, bokondoro boshika torobo, boshika torobo. Yesu aishiwe, Yesu aishiwe, wala apungukiwe na nguvu, ni yule yule aliyotenda zamani. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa, kwa wale ambao umewaponya. Enda kuwatembelea basi na walio wajazito, enda kugusa mama huyo, waongoze walio wajazito, wawezeshe walio wajazito, enda kuwawezesha utakavyo, enda kuwasaidia utakavyo, maana unatosha, maana unaweza. Enda kuwagusa Bwana Yesu, enda kuwagusa Jehova Jire, enda kugusa viumbe vilimo ndani yao. Sikiliza mama na kulilia machozi ambayo kila mara naporomosha mimba, kila mara inaingia, wiki mbili naporomoka, wiki tatu naporomoka, lakini Bwana Yesu angamiza roho ile ambayo imesimama katika mkoa wao, katika familia yao, ya kumeza, ya kuharibu mimba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ikateketeye, ife na kuteketea. Mama akafutwe machozi, akaona matunda ya ndoa. Asante Bwana Yesu, na usimupite yule tasa, anaenda ukabisa utasa, anaenda usema chukua utasa. Bwana Yesu, musaidie akaone matunda ya ndoa, musaidie akaone matunda ya ndoa. Enda ugusa tumbo lake. Ninaamuru Bwana Yesu, hiyo tumbo ambayo imefungwa ikafunguliwe kwa jina la Baba Saka la Bashira Basaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa falme. Asante Bwana Yesu, wabariki watoto wako, bariki Bwana watumishi wa Mungu, wape nguvu, walinde, bariki viongozi ili tuweze Wape hekima kutoka kwako, watumie hekima yako ili tuweze kuishi maisha ya amani katika ulimwengu huu. Asante Bwana Yesu, tunajifunika kwa damu yako ya thamani, tunafunika ndugu, tunafunika mafamilia zetu, tunafunika watumishi wa Mungu, tunafunika kila mmoja kwa damu yako ya thamani, maana hiyo damu na ukingo, maana hiyo damu na uzima ikafunike kila mmoja anaoamini damu yako Bwana Yesu. Asante mfalme wa falme, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi na zaidi ya yale ambayo tumeyaomba. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, endelea kumwomba na kumwamini Mungu, na tuende utafakari uyu mwezi wa mwisho wa mwaka, yale tuliyofanikiwa na mahali ambapo hatujafanikiwa, lakini tuende kuwa na subira na uvumilivu, tuendelee kutenda mema na tuendelee tena utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Basi ninapenda nikutakie kila heri, nikutakie kila heri, lakini ujue kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Usiogope wala usifadhaike kwa yale ambayo unayapitia, lakini Yesu yuko kazini. Yesu anatenda usiku na mchana, anajua shida lako. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, mtoto wa Mungu. Amina.